Mwili wako ni mavumbi, lakini sio roho yako. Roho yako ni wewe. Roho yako ni Mungu mwenyewe. Tuliwahi kusema siku moja, unapoitwa mwana wa Mungu utakuwa umesema wewe ni Mungu. Maana mwana na mtoto wanafanana, DNA yao ni moja. Aliyemwona baba amemwona mwana. Akasema tuonyeshe baba ya tosha. Filipo akasema tuonyeshe baba ya tosha. Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi Filipo siku zote, usinijue mimi? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Aliyemwona Baba ameniona mimi. Sisi ndio watoto wa Mungu. Tuna jina moja na Baba. Yaani Yesu akimwita Yehova Baba, na sisi tunamwita Yehova Baba. Kwa maneno mengine, Yesu ni kaka yetu mkubwa. Tuna share baba mmoja. Yesu ni ndugu yetu wa kuzaliwa. Tumezaliwa tumbo moja na yeye. He calls Jehovah Father, we also call Jehovah Father. The Holy Spirit tells us to call Jesus Abba Father. Ina maana Yesu na sisi, kwa maneno mengine, Yesu ni kaka yako, kaka yako mkubwa, uko naye hapa. Yesu akiomba Baba, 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 na mimi nasema Baba, Baba, Baba. Yesu ananiuliza, kwani wewe unayemwita baba ni nani? Namwambia nayemwita baba ni Jehova. Na mimi namuuliza Yesu, na wewe unayemwita baba ni nani? Anasema na mimi namuita baba Yehova. Yesu anasema ndio maana wanafunzi walipokuja kumuuliza tufundishe kuomba, Yesu akamwambia mkiwa mnaomba semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Yesu ndiye aliwafundisha wanafunzi kumwita Yehova Baba. Ina maana yeye ni baba yetu na sisi tu mavumbi ya nchi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Hebu sema Baba. Sisi ni kizazi hatari sana, maana ndiyo pekee ambapo aliyeumba mbingu na nchi na bahari na mito na maziwa na wanyama na tembo na nyangumi, huyo ndiye baba yetu. Sio kwamba tunajifanya, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Imeandikwa pia, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Imeandikwa pia, kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako kulimwengu, hiyo imani yetu. Tumezaliwa na Mungu, wala sio hatujifanyi. Ukimwona mbwa anabweka, alisema mhubiri kwamba hajifanyi. Tumezaliwa na Mungu, tuna asili ya Mungu ndani yetu. Yesu akisema Baba, na sisi tunasema Baba. Yesu akisema Baba, na sisi tunasema Baba. Ndio maana Biblia inasema hivi, lakini yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu ikiwa anakaa ndani yenu, ina maana kumbe Roho yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yetu, ataifufua na miili yetu iliyoliwaliwa, iliyopondwa pondwa, iliyoumizwa umizwa, na amuru fufuka leo kwa jina la Yesu. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Inanishangaza sana. Ndio maana Paulo akasema nimesulubiwa pamoja na nani? Na Kristo, lakini ni hai tena, si mimi bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao katika mwili huu ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliye hai.